Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad leo amewasilisha mbele ya waandishi wa habari ripoti za ukaguzi wa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2018 na kuwezesha ripoti hizo kuwasilishwa bungeni kupitia mawaziri husika. Taarifa Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa hapa studio na Yusta Msowoya.
Hizo mbele ya waandishi wa habari ofisini kwake, amesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilinunua mashine za BVR 8,000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura. Kati ya hizo 5,000 hazikukidhi vigezo vilivyosainishwa kwenye mkataba wa kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08.
Kutorandana huku kumeisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08 zilizotumiwa na NIDA kununua leseni mpya za Windows na biometric algorithms ili kubadilisha mashine hizi 5,000 zilizopokelewa kutoka NEC ziweze kufanya kazi katika mfumo wa BVR wa NIDA.
Aidha, Profesa Assad amesema hadi kufikia Juni 30 mwaka jana, deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 50.92, ambapo deni la ndani lilikuwa trilioni 14.73. Akizungumzia kuhusiana na vyama vya siasa, Profesa Assad amesema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilinunua gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa dola za Marekani 63,720 kwa usajili wa mwanachama, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikishindwa kuwasilisha michango ya mwezi kwenye mfuko wa NSSF ya jumla ya shilingi bilioni 3.74.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kilinunua gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa dola za Marekani 63,720 ambao ni sawa na shilingi milioni 147.76 ambalo lilisajiliwa kwa jina la mwanachama badala ya jina la bodi ya wadhamini ya Chadema. Hilo moja. La pili, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake hazikuwasilisha makato ya kila mwezi ya waajiriwa wake kwenda mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF.